Habari gani mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko na Mange Kimambi.
Yep.
Mange Kimambi inavyoonekana ni kwamba bado anazidi bwana kumchokonoa Zari the Boss Lady.
Hataki kumwacha.
Eh?
Hataki kumwacha salama kwamba vitu vyake ni fake.
E bwana, kumbe zile nguo ambazo walipelekewa kina nani kina Tifa ni feki.
Wanandinga Tifa. Wanavyodai watu kwamba Gucci kama Gucci sijui nini nini, wako na OG na fake, lakini kuna siku tumesema kwamba mimi kikweli sijui kutofautisha hii ni OG au ni fake. Na unajua kutofautisha, mimi siwezi.
Mimi najua.
Unakumbuka kipindi fulani Zari nani Mange Kimambi kusema kwamba Zari ana mkoba mmoja ambao ni OG, zingine zote ni fake.
Ni fake.
Kwa maana yake vitu vyake vile ambavyo vitumia Zari the Boss Lady huwa sio OG, vingi waga ni fake. Kwa maana yake na watoto hivyo hizo Gucci wanazovaa manini inaonekana ni fake, sio OG.
E bwana, juzi hapa tuliweza kuwaletea video kwamba Muna Love bwana ameelekea South Africa na kule alikuwa ameenda kwenye mishe zake, lakini vile vile alikuwa amepeleka nguo kwa watoto wa Zari the Boss Lady.
Yep. Sawa sawa.
Unaona, alikuwa amepeleka nguo kwa watoto wa Zari the Boss Lady. Tunafahamu Muna Love waga ni moja kati ya mtu ambaye anahusika sana kuwavalisha wale watoto hasa wakiwa hapa Tanzania.
Okay. Kweli.
Lakini vile vile hata huko kwa South Africa mzigo unaweza anatumaga mizigo za nguo zinaenda kwa wale watoto wa Zari the Boss Lady, au sio?
Yep. Sawa sawa.
Kwa hiyo mtakapomuona Tifa au Nila ni kidogo amevaa akaharibika, amevaa hakupendeza, basi lawama zote mzipeleke kwa Muna Love.
Okay. Sawa sawa.
Sasa Muna Love bwana, baada ya kwenda kule aliwapelekea mavazi tofauti tofauti, lakini kulikuwa na mavazi pia aina ya Gucci.
Okay.
Na ukitazama kwenye hiyo picha ambayo Mange Kimambi bwana akaweza kuiposti, Mange Kimambi anadai kwamba hizo Gucci ni fake. Na amekuja kumposti Nillan kwenye akaunti yake Instagram, halafu na kuandika haya maneno kwamba Muna Love, na mimi naomba hizi Gucci waletee wanangu, na mie wavae Gucci kuanzia kichwani mpaka miguuni. Acha kupendelea Muna Love. Anasema mimi naumiza kichwa kuwaza watu wako Afrika wanatoa wapi pesa za kuvalisha watoto Gucci, mpaka nikaanza kudunduliza kwenye kibubu changu. Kumbe Gucci zote unazo wewe Muna. Labda wanangu wakivaa hizi Gucci zako watu wataita rich kids of Los Angeles. Anasema naomba mwongozo wa kupata hizi Gucci Muna Love.
Wale wakina Tifa wanaitwa Rich Kids of Pretoria.
South Africa. Pretoria, maana South Africa Pretoria.
Yeah.
Sasa huyu umemwelewa wapi hivi? Kuna kadongo hapa ambako amekatuma kwamba acha kupendelea Muna Love.
Piga kichambo.
Mimi naumiza kichwa kuwaza kwamba watu wako Afrika wanatoa wapi pesa za kuvalisha watoto wao Gucci, mpaka nikaanza kudunduliza kwenye kibubu changu. Kumbe Gucci zote unazo wewe Muna. Labda wanangu wakivaa hizi Gucci zako watu watawaita rich kids of Los Angeles. Maanake anachokimaanisha ni kwamba hizi Gucci ni fake.
Fake maanake yani yeye mpaka anadunduliza, maanake ni bei ghali kwa kule alikoenda, kwamba kuzinunua tu kwanza ni pesa nyingi sana.
Pesa nyingi sana.
Uchei mtoto katupia kwanzia maguchi mengi tu, kwani usiletee?
Alafu Muna Love nao magucci mengi
Na mtoto wangu akavaa. Kwa maana kuanzia ukicheki t-shirt Gucci, kaptula mpaka viatu.
mpaka viatu.
Sasa naye anataka kwamba kuanzia kofia mpaka miguuni aletewe.
Sasa hapa comment za watu ni nyingi sana. Michelle hapa amekuja na kusema kwamba Zari kiboko familia ya Mondi. Michelle huyo huyo akaja akasema picha hii mashallah Gucci, alafu akacheka. Michelle huyo huyo akasema mtoto kopi na Mondi, jamani kumekucha. Michelle huyo huyo akaja akasema pacha wa Mondi. Kwamba pacha ya Mondi, pacha kwamba pacha Mondi, wala macho yangu mimi. Akasema tena Michelle huyo akasema kwamba Mange Gucci ziko na kwamba ziko na nini nafasi yote, kwamba Gucci ziko nafasi yote, usijali kwa Mobeto zipo pia. Michelle pia akaja akasema nacheka Mulunga ya Kiswahili, akasema kumekucha. Huyo akaja akasema kwamba usimuigize mtoto, kwamba usimuingize mtoto kwenye drama zenu bwana Mange Kimambi please. Mange Kimambi akaja akamjibu kwa kumwambia kwamba we naye hebu tulia huko, kuna baya gani nilolisema mimi? This is a cute boy bwana.
Kwa sababu kwamba Mange Kimambi unajua ni mnafiki sana. I wish ningekuwa kwamba I wish ningekuwa mwanao ili nirithi tabia zako. Huyu mwingine sawa kwamba lakini Damange wewe siku hizi kwamba wewe sikuwezi, tafadhali kunywa soda popote ulipo, mimi nakupenda bule. Huyu hapa mwingine akaja akasema kwamba exactly I'm used to kuchamba, kwamba I'm used to kuchamba this woman. Huyu mwingine anasema kwamba acha ukorofi kwa watoto ka, kwa nini msimalizane nyie? Mnaanza kuingiza watoto kwenye mambo yenu ya kipuuzi. Mwingine anasema kwamba alafu kumbe wewe mdada jau sana, huwezi jicontrol, umepaniki mpaka umefika kwa watoto. Huyu mwingine anasema kwamba acha wewe, Mange Kimambi ananuka dhambi, kwa sababu kwamba anampa stress sana Zari the Boss Lady, kaamua mie kwa watoto ka, anasema Zari ni kubwa la maadui, I like that woman. Really I like her. Huyu mwingine anasema kwamba anasemaje huyo? Anasema please usimuingize mtoto kwa drama zenu tafadhali. Kwa sababu kwamba lakini kapendeza Mange Kimambi sio? Mange Kimambi akaja akamwambia tena sana my dear, mimi nilikuwa naumiza kichwa kudunduliza pesa nikanunue Gucci kwenye mall, kumbe hata kwa Muna zipo zinapatikana za kutosha.
Yani yani manake ni anapiga kichambo kama vile sio kichambo.
Umeona hilo dongo hilo? Kwamba mimi nilikuwa nadunduliza bwana pesa nikanunue Gucci kwenye mall,
Kwamba anatamani naye watoto wake wavae Gucci.
kumbe hadi Muna maduka tu ya mtaani.
Zipo ya mtaani ya binafsi, yani mtu anatembea nalo kwenye begi duka. Kwa maana zipo tu nyingi. Kwa hiyo ni swala la amesema anataka muongozo anazipataje hizo nguo. Okay?
Huyu mwingine akasema kwamba si ungesema Muna niletee nguo fulani au wataka Muna akose mteja. Kwa sababu kwamba ulikuwa uwezi mposti Muna, kwamba ulikuwa uwezi kumposti Muna ukamwambia lazima umposti mtoto ndio uandike haya. Huyu mwingine akaja akasema kwamba kwendra pimbi wewe, huna nyuma wala mbele, haujulikani kiuno wala miguu, hata Ambaruti anakuzidi, domo kubwa kama jamani, eti domo kubwa kama kondom jamani. Kwa kumwambia kwamba matiti kama unanionyesha jambazi, miguu kama spoku za baskeli, nyoo. Tupitie kushoto, pumbavu wewe.
Kwa hiyo jambazi aga ana matiti makubwa kama unanyonyesha jambazi.
Ananyonya kiasi kwamba
Jamani, kwani jambazi ni mtu au jambazi ni jitu la ovyo ovyo, yani sio binadamu?
Mwingine saa kwamba Mange Kimambi mbona ni mkorofi sana siku hizi? Nitakukamata ni kufanya kitu kibaya. Mwingine akaja akasema kwamba jealous is a disease, get well soon, imagine having time for someone who got no yours. Mwingine saa kwamba kaa mnakoelekea ni kubaya sana mpaka watoto jamani. Weka komenti yako hapo chini, sitopita naona tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.